Kabla ya kuanza kipindi cha maswali, jana tulipomaliza darasa yetu tulijifunza mambo mengi muhimu kuhusu kuheshimu wazazi, wa barran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Tukaona haki zile za wazazi, za wazee. Kuna mzee mmoja mwenzetu hapa, mzee wetu alikuja baada ya darasa ile akanieleza ya kwake, maanake alitaka ajue zaidi. Nikamwambia basi utaelezea zaidi kidogo kwenye darasa yetu ya kesho. Kwa hiyo nikaona nieleze haya kidogo katika mambo ambayo ni muhimu sana katika aya ile wa barran biwalidayhi. Kwanza kuna hadithi mbili tatu tuzisome. Katika hadithi iliyopokelewa katika Biharu al-Biharu inasema hivi: nadharu alwaladi ila walidayhi hubban lahuma ibadatan. Sikilizeni vizuri hadithi hii. Anapotizama mtu kuwatizama wazazi wake wawili, akawa anawatizama kwa mapenzi. Sasa hapa kutizama kuna maana, anawatizama kwa macho hivi kwa mapenzi ni ibada. Lakini pia anapowatizama kwa kuwajali wazazi wawili huwa anafanya ibada. Hadithi nyingine ya Imam Sadiq inasema hivi: man ahabba an yukhaffifa Allahu azza wa jalla anhu sakaratul maut au sakaratil maut mafaulu. Kwa hivyo anayetaka Mungu amkhafifishie, afanye kuwa rahisi ile sakaratul maut, sakaratil maut, falyakun liqarabatihi wasulan, basi aunganishe udugu, awe ni mwenye kuunganisha udugu kwa jamaa zake. Tumesema jana hapa, mara nyingine kuna kero za ndugu, na ndugu ni sisi, pengine tumekera au tunakerwa. Kuna ndugu anakerwa kinamna ambavyo yani yeye ni wajibu afanye tu, kama vile wale ndugu zake wanaye na hawamuelewi chochote, akiwapa mtaji wanaomaliza, akifanya hivyo na nini, na lawama chungu nzima. Tumezungumza jana, lakini haifuti haki za ndugu, kila mtu ana hisabu yake. Sasa huyu atakhafifishiwa sakaratul maut. Hiyo hadithi ya Imam Sadiq inasema wa biwalidayhi barran, na atakayekuwa anatiwa wazazi wake wawili. Fa idha kana dhalika hawana Allahu alayhi sakaratul maut, mwanadamu akiwa hivyo Mwenyezi Mungu atamrahisishia sakaratul maut. Sakaratul maut tunaweza kusema ni kule kuweweseka kutokana na mauti. Ndio maana Imam Ali ambaye inshallah katika ayami za maktali yake tukipata fursa tunaweza kusimulia katika maneno aliyosema ni kwamba innal mu'mina idha qarba wafatuhu ariqa jabinu. Katika alama za mu'min anapokaribiwa na kufa kwake, mashavu yake hutokwa na jasho. Ariqa jabinu. Sasa jasho halitoki katika jambo jepesi. Ndugu zangu, wewe ukinyimwa pumzi sasa hivi, jaribu kutasawuri mauti. Ukinyimwa pumzi, hewa itataka kutoka katika eneo lolote lenye tundu. Nadhani unanielewa. Na kwa kuwa halikuumbwa kwa ajili ya kutoa hewa, haitotoka vizuri na utakufa. Lakini ni kifo kibaya sana. Sasa kuna sakaratul maut ambayo tunahitaji takhfifu ya Mungu. Kwa sababu ukishazaliwa lazima uondoke bwana. Ushazaliwa, kuondoka ni wajibu, ni faradhi. Ndio maana mauti yanaitwa kwamba ni yaqini. Mtume anamwambia ubudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqinu, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikujie. Yaqini ni nini? Ulama wanasema ni mauti. Kwa sababu mauti hayana shaka bwana. Hakuna ambaye ana wasiwasi nitakufa au sifi. Hakuna. Yani lazima uondoke. Sasa utaondokaje? Jiandalie namna ya kuondoka. Kwa hivyo anasema fa idha kana kadhalika hawana Allahu alayhi sakarati almaut wa lam yusibhu fi hayatihi, hatopatwa katika uhai wake ile sakaratul maut atakapokaribia kufa. Hadithi nyingine ni ndefu kidogo, lakini tuko darasani, nataka tuielewe maana yake. Mtume alikuwa na ndugu zake wa kunyonya. Mtume kanyonya kwa Halima tu As-Saadia, mama huyu hodari aliyemnyonyesha bwana Mtume. Kupitia Halima tu Saadia ana ndugu Mtume wa kiume, ana maukhti.
Bwana Mtume. Sasa hadithi ya Abu Abdillahi anasimulia kwamba Bwana Mtume atathu ukhtun lahu min arradhaa, alijiliwa na dada yake wa kunyonya. Falamma nadhara ilaiha surra biha, Mtume alipomwangalia akafurahishwa naye, na furaha inaonekana usoni, sio? Akafurahishwa naye. Wabasata milhafatahu laha, nguo yake akaitoa ile akamtandikia ili wakae pamoja, dada yake bwana, eh? Akamtandikia guo lake wakakaa. Thumma qamat fadhahabat, mazungumzo alipokwisha akasimama akaondoka. Dada yake nani? Mtume. Wajaa akhuha, kisha baada ya muda akaja ndugu yake Mtume. Falam yasna bihi ma sana biha, hakumfanyia kile alichomfanyia dada yake, yani kamchukulia kwa lugha ya vijana poa tu, kawaida, hakumjali vile. Faqila lahu, akaambiwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sana'ta bi ya Rasulullah, sana'ta bi ukhtihi ma lam tusna'u bihi, alimfanyia dada yake ambacho hakumfanyia ndugu yake. Wa huwa rajulun, na yeye ni mwanaume. Faqala, Mtume alipoambiwa vile akasema, kanat abarra biwalidaiha minhu, sababu ya kumheshimu yule binti kuliko huyu ndugu yake wa kiume ni kwa sababu huyu binti alikuwa akiwatii sana wazazi wake wawili kuliko huyu jamaa, kwa hiyo anastahili kufanyiwa zaidi. Mtume akamfanyia zaidi. Sasa tuje katika maudhui yenyewe. Mzazi ana haki kwa mtoto kama ambavyo mtoto ana haki zake kwa mzazi, ampe jina zuri. Hadithi zinasema katika haki ni mzazi ampe mtoto jina zuri, amwadhinie, amfundishe dini, amlishe, amtibu, ampatie makazi. Ni wajibu wa mzazi na ni haki ya mtoto. Haki na wajibu vinapishana, penye haki kuna wajibu. Kwa hivyo ni wajibu wa mzazi, ni haki ya mtoto, lakini kinyume chake vile vile ipo. Hadithi inayopokelewa na Waislamu wote ni ile hadithi ya Mtume ya bwana mmoja alikwenda kushtaki kwa Mtume, anasema hivi, baba yangu akachukua mali yangu. Mtume, hadithi imepokelewa hiyo, akamwambia yule sahaba, anta wa maluka au wa malaka liabika, wewe na mali yako ni vya baba yako, au wewe na unavyovimiliki na vya kwako ni vya baba yako. Hii hadithi inapokelewa kwa Waislamu wote, lakini ina mjadala mkubwa sana. Mjadala wenyewe ni nini? Hivi baba ana haki na mali ya mtoto wake aichukue anavyotaka? Ndio maana ya hadithi. Ulamai wote wamekataa madhahibu zote, haikuwa na maana hiyo. Ndio hapo napotaka tuzungumze. Mtume alimwambia maneno hayo. Kuna waliofikia mahali kusema hadithi hii si sahihi, lakini walioikubali katika pande zote za Waislamu wamesema maana yake ni maana ya kiakhlaki, ya kiadabu, kwamba hivi wewe baba yako amechukua mali yako, unakuja kumshtaki? Wewe umetoka kwa nani? Si kwa baba yako? Haya, asingekuzaa ungekuwa na mali? Sasa wewe na mali yako si vya baba yako? Kwa hiyo wakasema kwamba hii ilikuwa inaelezea adabu na akhlaki, sio wajibu. Hapo tunatakiwa tuelewane kwamba kweli baba hana haki ya kuchukua anavyotaka cha mwanaye, lakini mtoto ana wajibu wa kumtunza baba yake. Lakini hapo ndio tui la mazungumzo yetu. Wengine vijana hawajui hata tui hao sasa hivi. Tui la mazungumzo yetu, kiini cha mazungumzo yetu, kwamba ukiona baina ya mume na mke, baina ya baba na mtoto, panaanza kuzungumzwa haki na wajibu, ujue uhusiano umeanza kufa. Yaani mtu na mkewe panaanza haki, wajibu, ni haki yangu, ni wajibu wangu, ujue kuna tatizo. Yaani sisi katika ndoa tunatakiwa tuishi zaidi ya haki na wajibu. Kuna haki ya mume na wajibu wa mume, kuna kinyume chake, haki ya mke na wajibu wa mke.
Lakini sisi tunaishi, tunavuka haki, tunakwenda katika kitu kinachoitwa ihsani na wema. Mwanaume hatakiwi afanye wajibu wake tu kwa mwanamke, na mwanamke hatakiwi afanye wajibu wake peke yake kwa mumewe. Mwanamke kisawasawa na mwanaume kisawasawa ni yule aliyevuka hatua ya haki na wajibu akafanya ihsani, yani wema. Sasa ukiona kwamba mwanamke akianza kwamba mimi kwani kukufulia ni wajibu, sheria inasemaje? Yani watu wanaanza kuhisabiana haki na wajibu, ujue tatizo hapo, kuna tatizo. Umeelewana? Kwa hivyo ndoa zenye matatizo ni zile ambazo mume na mke wanahisabiana haki na wajibu, wanaainisha haki na wajibu. Kwa sababu mimi wajibu wangu ni kumlisha, lakini ninapoamua kuleta kitu cha ziada najipendekeza kwake, ile sio haki wala sio wajibu. Na maisha yetu ni kufanya zaidi ya haki na wajibu, na sio kuainisha haki na wajibu. Sasa kumfulia mumeo, kumwekea maji bafuni mumeo, we mwanamke, kumpikia, ukitafuta katika vyombo vya Kiislamu huwezi ukaipata, lakini ni katika ihsani ambayo inafanywa na mke. Na sasa tukianza kuzungumza sio haki yake, sio wajibu wake, katika ulimwengu huu tutapata balaa. Wanawake ambao wanatafuta ukombozi alafu wanaambiwa kwamba bwana, hata sheria ya dini inasema kwamba kupika sio wajibu. Ndio utaona nyumba zetu zote zina maandamano. Mwanamke sio kwani ni wajibu ni kupikia. Lakini ndoa ambayo haitizami ihsani, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'rufin. Ndio ulama wetu akiozesha wanasema bwana, shikamana naye kwa wema na uachane naye kwa wema. Zaidi ya wajibu, nenda beyond, ufanye vile. Sasa mimi nikiamua kumfanyia mke wangu surprise sio wajibu. Nikiamua kuongeza zaidi ya chakula cha msingi sio wajibu. Lakini maisha hayajengwi na wajibu na haki, yanajengwa na ihsani, kuvuka wajibu na haki, na ndoa inajengwa kutokana na hivyo. Nasema huu mlango ni mpana kwa sababu gani? Binti ambaye ameolewa akaachika akarudi nyumbani, amepata mume wa pili, yeye ndio ana haki ya kuamua mahari yake, nani amuoe, ana haki. Lakini kwa kuwa amepewa haki hiyo akasahau ihsani ya baba, kurudi kwake baba ndio aamue, ni kukosa nidhamu. Ndio maana wanasema hatuishi katika haki na wajibu tu. Huyu mtoto aende kwa baba amwambie, nimepata mume, nataka kuolewa, ruksa yako baba. Lakini ruksa sio wajibu wa baba yake, sio? Lakini baba atasikiaje ikiwa haheshimiwi kabisa bwana? Umeamua tu wewe. Kwa hivyo hatuishi katika haki na wajibu peke yake jamaa. Maisha yatakuwa magumu tukianza kuhesabiana haki na wajibu. Sasa mtoto unaweza ukafikia mahali ukamwambia bwana, niacheni mimi na mambo yangu. Ungeachiwa na mambo yako udogoni usingeyaweza. Lakini hata sasa hivi unajua unapotaka kwenda kuoa, si kwanza unahitajia jeshi? Manake kuoa ni vita. Vita ni nini? Naenda kupiga ngome ya watu, nataka mlango ufunguke. Wale upande wa pili naenda kubisha hodi, ile ngome inahitaji niwe na silaha mbalimbali. Ndio hivyo jamaa, nikienda bila silaha za kutosha naweza nikakosa bidhaa ninayokwenda kuifuata. Sasa wakati nataka kuoa, natafuta silaha zote. Na mzee fulani anajua kuzungumza vizuri, alafu anaheshimika mjini, njoo. Baba yangu bwana ni mtu mzima anafahamika hapa, ni mcha Mungu na nini. Baba njoo. Timu inaondoka inaenda kugonga mlango, sio? Kwani huwa wanakwenda jamaa wote? Wewe si una jamaa zako wale, mkitembea mnadundika barabarani. Mbona ukitaka kuoa huwachukui waambie twendeni? Hawezi kuvunja hiyo ngome jamaa. Wakifika tu mlangoni wala hawaingii. Lakini utatafuta wazee na mvi zao. Mzee mtu mzima wa kimji ana heshima zake, ana historia nzuri, ndio askari wanaokwenda kuvunja ile ngome, sio? Alafu umeshapewa mke, leo unamwambia msinibabaishe mimi na mke wangu. Ni sawa sawa jamaa? Haya, katika kuingia kuvunja ile ngome, mbona hukusema haya? Kwa hiyo mke si wa kwako bwana, ni wa kwetu. Mke ni wa kwetu sisi. Na kuna nyumba zinazotoa mke kwa kujua kwamba hawa wazee wanafaa kukabidhiwa. Sio wewe Kijana hata huna tajriba ya kuishi na mke, ndo kwanza unaanza. Huyu anafaa apewe. Hawa wazee hawa waliokuja hawa kuwakabidhi, hata mambo yakiharibika ukiwaita hawa tumtengeneza. Kisha unapewa wewe mke. Sasa yule mke bwana, wewe ndio wa kwako wa kuzaa naye, lakini ni mke wetu sisi sote. Familia ndio iliyokwenda kuoa. Ile familia usifikie mahala ukaiambia kwamba haihusiki. Ihsani inasema kwamba ni mke wako kisheria, lakini akifikia mambo wale wanahusika wahusishe. Ukipata mtoto toa taarifa kwa mzazi, unataka kufanya jambo la nini. Yani sisi tunahitajia tu kutambuliwa. Mwanadamu ndivyo alivyokuwa, hana makui. Ukimtambua umemaliza, usipomtambua ni matatizo. Hata mwanamke nyumbani, chakula kama hukitambui ni tatizo. Anataka ukitambue tu. Mume wangu mimi nimejiandaa leo shughuli zote hizo, alafu unakuja kuniambia namna hii. Alikuwa anataka appreciation, anataka utambulisho. Kwa hivyo mtambue. Ndio mimi nakumbuka mzee wangu miaka yote ukila alafu akasema chakula leo bwana kimewekwa chumvi nyingi, anakuambia watu huwa hawasemi wakila haya. Wewe ukishamaliza ukishiba baadaye ndio uzungumze. Yaani umeona kasoro, adabu usiseme wakati wa kula. Kula ushibe alafu baadaye. Na mwanamke mwingine bwana ajabu, anaanza ile defense mechanism. Chakula hicho bwana, lakini leo mkono kidogo uliniponyoka. Mkono lini? Ponyoka. Hakuna neno. Ndio maisha yetu, sio? Maisha yetu. Yeye unataka apime hiyo chumvi kwa rula kila siku. Kila siku ilingane tu vile vile. Siku ikizidi ni tatizo. Kwa hivyo kuna vitu vya sampuli hiyo. Kwa hivyo tunahukumiwa sisi na nini zaidi? Hata Mungu mwenyewe angetuhukumu kwa haki wajibu, haki wajibu, tusingeingia peponi. Ameweka rehema mbele. Maisha yetu ukianza haki wajibu, mimi si wajibu wangu nikupikie, mimi si wajibu wangu nikupasie, ile ndoa tayari inalegalega. Tunatakiwa tuende beyond ya pale. Nadhani tumeelewana katika hilo. Kwa hiyo nitaka kulifafanua hili baada ya kuzungumza na mzee katika wazee aliokuwa katika darasa, nikasema linaweza likanufaisha wengine. Kwa hivyo fursa iliyobaki inshallah kwa ajili ya maswali. Swali ni kwamba Mungu amesema katika Qur'ani, tabarakalladhi mpaka mwisho, anasema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Kwa nini ametangulia mauti kisha uhai? Alafu huku tunaona Isa amesema yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'ath hayya. Si kwa kuzaliwa ndo kunatangulia, kwa maana uhai unatangulia kisha mauti. Kuna haja usifasiri Qur'ani. Mimi nahisi maana fulani hapo, lakini naogopa kuongozwa na hisia zangu, ila isichukuliwe 100% mpaka tuhakikishe nachokiona hapo katika hilo. Kwanza tuelewe katika lugha ya Kiarabu sio lazima iwe maneno yalopangiliwa yakaingiliwa na wau. Wau yufidu tartib. Hiyo ni kanuni ya kilugha kwamba wau ile almauta wal hayata, wa ina maana kwamba kitu kinachokuja baada ya wau kina maana kinakuja kwa utaratibu, lazima kije kabla ya, yani baada ya kile kilichotangulia. Ingekuwa ni thumma, ingekuwa ni fa khalaqal mauta fal hayat, au almauta thumma al hayat. Katika lugha ya Kiarabu wanasema hivyo vinarudisha utaratibu, cha kwanza kinatangulia kisha kinachofuata. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo wana mifano mingi. Mfano ukisema salla al-imamu wal ma'mum, sio wameswali pamoja wakati mmoja, hakuna utaratibu, sio? Hakama Abu Bakr, hakama Ali wa Abu Bakr, inafaa japo kiutaratibu alianza Abu Bakr. Umeelewana? Kwa hivyo wao haimaanishi utaratibu, lakini inaweza ikawa ina maana ya utaratibu, yani ikawa ina maana, sio kwamba lazima iwe na utaratibu, inaweza ikawa ina maana ya utaratibu. Sasa Mungu hajakusudia utaratibu, amekusudia kwamba mauti na uhai vyote viko kwa ajili ya kumtahini mwanadamu. Mwanadamu kaletwa duniani akapewa uhai, ataondoka duniani ni mtihani kwake na wale waliokuwa hai. Kwa hiyo sio lazima utaratibu. Umenielewa mpaka hapo? Lakini anayeambiwa ni nani? Si anaambiwa aliokuwa hai. Khalaqa almauta ndio kilichokuwa mbele yake. Kwa hiyo kinachomkabili mwanadamu ni nini?
Ni uhai. Usifikirie kwamba mauti na uhai ni kitu ambacho kinakuhusu wewe tu. Wewe ukiwa hai, si unaona kinachozaliwa na kinachokufa, unaona kinachokufa na kinachozaliwa. Ni mtihani kwako, sio mtihani? Usijipime tu wewe kwamba khalaqal mauta wal hayata, yani kwangu mimi. La, kuona uhai kwa watu namna wanavyozaliwa wakaishi kisha wakafa, Mungu kafanya hilo ni mtihani. Sawa sawa ni kwako au ni kwa mwingine. Ndio maana pakasema kwamba mauti ni mawaidha yanayotosha, kafa bil mauti mauidha, kwamba mtu anapoona mtu anakufa ni mawaidha ya kutosha. Kwa hivyo uhai na mauti usiupime kwako tu, kwa vile unavyoviona vinazaliwa kisha vinakufa, wanadamu, mimea, wanyama na vingine, vyote vile vimeumbwa kwa ajili ya kutia mtihani wewe. Na ziara tunazokatizama mfasirina wamesema nini? Wallahu a'lam. Naam bwana. Kwanza, swali la kwanza ni kwamba binti amependana na kijana alafu anamwambia wazazi, mimi msiponiozesha fulani mimi nitajiua. Kwanza kabla hatujajibu swali hapo penyewe tujadili kwamba sio tabia ya binti wa Kiislamu kufikia hivyo, kuwaambia wazazi vile, yani kuwatishia kwamba mimi sina thamani kwenu basi mtanikosa. Ndo lugha, ndo maana yake, sio? Kwa hiyo kuwashindikiza wamruhusu sio maadili ya Kiislamu na ni kosa kubwa. Inaweza ikawa ni kweli ana nia au anatishia, lakini vote atakavyokuwa haifai, kwa sababu kujiua ni haramu, bali kutamani mauti, natamani nife tu, haifai Kiislamu. Nadhani tunaelewana hilo, lipigieni mstari, haifai. Sasa kabla hujajibu swali kwamba inafaa haifai, kwamba wazazi walazimika wasilazimike, inakuwaje hivi, lakini tusome mazingira ya tunayoishi sasa hivi. Uislamu unasema kwamba binti ambaye ni bikra hawezi kuolewa ila kwa ruksa ya wazazi, na yule thayiba ambaye alishawahi kuolewa ruksa yake iko mkononi mwake. Ndio yale tuliosema kwamba ni haki yake, lakini hatuishi kwa haki na wajibu tu. Asisahau kwamba kuna heshima ya wazazi, kuna hisani ya wazazi, atafute ridhaa ya wazazi, japo hajashurutishwa kufanya hilo. Unaelewa mpaka hapo? Kwa sababu sisi tuna mambo tunayafanya jamaa. Hivi mnajua mtoto akishakuwa akiwa baligh sio wajibu mtunze? Haya, wangapi katika sisi bado tunalea mijibaba mpaka na ndevu zao, kwa sababu hatuwezi kuishi na wajibu na haki ya? Ni ngumu. Lakini ukishakuwa baligh ni mtu mzima, changamka. Kwa hivyo hapa aya za Qur'ani na Uislamu na afikiana na uchaga hapa, nenda katafute maisha. Lakini ihsani na wajibu unasema hapana, mtoto bado unamlea, na nidhamu ya elimu siku hizi bado unampeleka shule, unampeleka chuo, lakini jitu zima, sio? Anyway, sasa huyu ambaye sasa ni mtoto mdogo, hata kama amevuka umri miaka 20, 25, ni binti, lakini hakuwahi kuolewa, bado wazazi ndio wanaweza kusema baba. Na hapa niwaambie kitu kimoja kwamba babu kabla ya baba, yani kwa maana pakigongana babu na baba, inachukuliwa rai ya babu upande wa baba. Ndio sheria ilivyokuwa jamaa. Yule babu yake upande wa baba ana wilaya katika masala ya kuozesha kuliko baba mwenyewe. Sasa huyu unayemzungumza kwanza ni yupi? Ni yule aliwahi kuolewa? Hajawahi kuolewa. Sasa mnajua balaa liko wapi? Jamii yetu namna ilivyokuwa, huyu binti ambaye hajawahi kuolewa anatizamiwa kwamba ni mgeni katika dunia hiyo, na ni binti hawezi kuyajua maslahi yake. Sisi tunamsaidia kuingia katika hiyo nyumba, lazima sisi tuseme. Halafu sasa hivi tuna mazingira ya binti kishachoka huko nje, ameamua sasa acha tu nibaki na mmoja tuendeleze maisha. Yaani kazurura mpaka akamaliza. Tunaelewana hapo? Hajaolewa, lakini kwa lugha ya Waswahili anawajua wanaume, sio mwanaume, wanaume anawajua vilivyo. Kwa hivyo si mgeni hata chembe huko. Huyu sheria bado inasema hajaolewa, lazima mzazi wake aseme. Lakini mazingira ndiyo yaliochafuka, lakini sheria haijachafuka, eh?
Sheria iko pale pale. Lazima mzazi ndio aamue. Haya, lakini huyu mbona anajua mambo yote? Unasema tengenezeni mambo yenu, Mungu anawataka mtengeneze, ili huyu binti hata akifikia miaka 20 na awe kweli ni mwari. Ndio balaa linaanzia hapo, awe ni mwari ambaye atasikiliza akiambiwa hapana, huyu hatukupi wala hatukubali kwa sababu hii na hii na hii. Wale ndio watakaoamua kwa niaba yake, yeye akiweza awaridhishe. Kwa hivyo bado haki ni ya wazazi. Sheria haiwezi kumpokonya mzazi baba haki yake eti kwa vile mazingira yamechafuka. Eti mazingira yamechafuka sana, anawajua, na mara nyingine ala, huyu alishazaa nje, alishatoa mimba, alishafanya vipi. Sheria haimpokonyi baba ile haki yake. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Na wale watoto wa kike washike adabu zao, hawaruhusiwi kusema hivyo. Lakini kweli ni mtihani kwa mzazi, akifikia pale inabidi atafute namna kwamba atatengenezaje mambo huku pasiharibike na huku pasiharibike. Nadhani tumeelewana hivyo. Na ninamalizia kwa kusema hawa mabinti wanaoamua wenyewe yakiwafika, kuna kitu niliwahi kusema siku moja, sisi ndio wanaume jamaa, sisi ndio wanaume, sisi ndio waume. Mwanaume anapojua kwamba huyu binti naimuoa hana ngome, hana watu wanaomshikilia, hana watu wanaoweza kupaza sauti kusema kwa niaba yake, alikuja mwenyewe mwenyewe. Mwanamke lao angejua hatari yake asingekubali kuja mwenyewe mwenyewe. Inampa fursa yule mwanaume, anaweza kumfanyia lolote akijua kwamba hana pa kukimbilia. Kwa hivyo kuna watoto wa kike hawafanyiwi mabaya kwa sababu tunatizama wale waliomleta wakamsindikiza wakanikabidhi, kwamba siku likitokea jambo atakuja yule mzee, yule babu atakuja, yule aliyokuwa mkali wakati unataka kuposa, atakuja yule. Sasa wale ni ngome kwa huyu binti, akiamua siwataki wote na kwenda mwenyewe, anajihatarisha, atafanyiwa madhila yoyote yale, na yeye akitaka kurudi nyumbani hawezi, kwa sababu utaendaje kurudi nyumbani wakati ulikuambia usiende ukaenda mwenyewe? Na mume anajua kwamba hawezi kurudi kule kwa sababu kule wenyewe walimkataza asije kwangu. Kwa hivyo wewe ni kujiweka katika hatari, binti wa kike, wazazi wanapokukatalia alafu ukaamua kwenda mwenyewe, unajihatarisha sana. Wachukue wazazi, ni ngome yako, watakulinda mambo yakiharibika. Wallahu a'lam. Taban, Qur'ani ndio inayosema kwamba falahul asmaul husna, Mungu ana majina yote mazuri. Unaona? Lakini wewe unapotaka kuomba unaomba nini? Allah ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo linazungukwa na majina mengine mengi. Allah, sitaki kusema ndo ismul a'zam kwa sababu wamesema wengine kwamba halijulikani. Hilo jina kubwa la Mungu ni siri. Lakini haya majina ni ya nani yote haya? Si Fatima ana majina, ta'ala Allahu anil amthali, eh? Ta'ala Allahu anil amthali, Mungu hawezi kupigiwa mfano. Lakini si kuna jina la mtu halisi alafu kuna majina yake mengine, sio? Yeye ni Allah, kisha ana al-Khaliqu, al-Bari'u, al-Musawwir, al-Mutakabbiru mpaka mwisho, sio? Mimi nimeileta aya ile kwa sababu baada ya kusema Allah alileta neno Rahman, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana falahul ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Muite, muombe Allah au Rahmani, jina lolote utakalomuitia yeye ana majina mazuri. Sasa wewe unaomba nini? Kuna kitu unakiomba kwa Mungu. Kwa nini Rahmani ina nafasi kubwa? Kwa sababu kila utakachokiomba unataka rahma zake. Ndio ukubwa wa rahma, Rahmani, eh? Lolote unalolitaka, ukiomba mvua unahitajia rahma ya Mungu. Ukiomba afya unahitajia rehma ya Mungu. Ukiomba mtoto unahitajia rehma ya Mungu. Kwa hivyo neno Rahmani ni jina la Mungu la kuombea mambo mengi sana. Umeelewana mpaka hapo? Kwa sababu wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehma zake zimeenea kila kitu. Nadhani hapo ndo kuna ukubwa wa hilo neno Rahmani, na ndio lilowekwa katika hata bismillahir rahmani arrahimi. Kwa jambo lolote la kheri unataka kulianza, taja rehma za Mungu vile vile. Ndio, lakini si kuna general na specific. Ukitaka kitu maalum si unakiendea chenye maalum. Ndio maana yake hiyo, kwamba Wewe umelenga jina linalobeba sifa hizi kwa Mungu.
Sawa kwa wakati wa kuomba.
Mimi sijakataa, yani ukisema ya Allah ya Allah, yani yameingiza majina yake, sio?
Yaani nachotaka kujua
Yani mimi nakukubalia ni kweli, lakini kuzungumza kitu general na kwenda kwenye specific, ile specific ina maana sana. Umekwenda kufungua mlango wa rahma ya Mungu.
kwa hiyo Allah ndio kubwa kuliko.
Naam, naam, naam. Kwa hiyo tumemaliza, sio? Haya bwana inshallah. Kama swali ni hilo la kaka ana nguvu gani kuzuia dada yake asiolewe, madhali baba yupo, nafasi ya kaka haipo. Nafasi ya kaka ni baada ya baba kuwa hayupo, yeye ndo atakuwa walii wa yule dada. Umeelewana? Lakini hizo ni taarifa. Baba ana khiari ya kuchukua taarifa za yoyote yule. Ishu hapa iko hivi, hata asiyefaa kwa taarifa ambazo una uhakika nazo, unaruhusiwa ukitaka kumuozesha muozeshe. Umeelewana? Suala la kumuozesha liko katika khiari yako wewe mzazi. Unaweza ukawa na uhakika na taarifa za kuwa hafai, lakini ukasema inshallah Mungu atajalia kheri. Kuna wazazi wengine wako namna hiyo, eh? Ukaozesha wala hutoulizwa kwa nini, sio? Uislamu umetokea tu vigezo kwamba msiozeshe mlevi, msiozeshe mzinifu, msiozeshe hivi. Na hiyo ni kwa sababu unaendeleza lile jambo, yani kumbagua mlevi, mzinzi ni sehemu katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo tumeambiwa tusiwape sana hawa wake kwa sababu ni watu wachafu na wanaweza kuharibu. Lakini ukiamua wewe, unajua Kiislamu, kansema, unajua Kiislamu mtu akiamua kumuoa mwanamke hata mwenye ukimwi, sheria imwambia hapana, sio? Lakini yeye achukue tahadhari katika kuishi naye kama anaweza, sio? Yaani hakuna sheria kwamba watu hawa tena hawafai kuolewa. Kuna fatwa ya namna hiyo? Hakuna. Wala haijuzu. Lakini utaishi naye kwa namna gani ambayo hautojiangamiza wewe, pale ndio linalotakiwa hilo. Sasa kama hafai na umehakikisha hafai, una khiari ya kumuozesha au kutokumuozesha pia. Kijana akisema zichukue kama taarifa. Unajua mtoto wa kike na hata wa kiume, mapenzi ni upofu. Anaweza kuwa ana kasoro, hata yule binti anazijua, lakini hazioni, zinafunikwa na mapenzi. Wakati ule wale hawana mapenzi yale ndio wanaona, wanaweza kumsihi. Sasa kama anaweza kukalishwa akaambiwa, ni jambo zuri. Lakini na mzazi mimi nasihi kwamba asitumie mabavu kukataza vitu hivi, atumie busara zaidi. Hata akimwambia mtoto kwamba haifai, ampe reason. Mimi nakumbuka kuna mwenzetu mmoja alikwenda akaposa na akapenda kweli, lakini alipokwenda kwa mzazi, mzazi akamwambia, bwana, hapana, hafai huyu binti. Ah, kwa nini hafai? Anasema mimi bwana nataka niwe na Kiswahili fasihi anasema kivyere mwenzangu. Kivyere mwenzako, yani ni yule mwenzako yule ambaye ndio mwenye mtoto. Umeelewana? Kwa maana kwamba mimi nataka angalau niwe na mtu mzima mwenzangu vile vile ambaye tu ndio mtoto wa huyu. Kwa hivyo usimwahi. Na baadaye yule bwana aligundua kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hivyo baba yule ahisi kwamba mimi mwenzangu ni nani sasa? Tuliozesha watoto wetu, sio? Na yule bwana alimpenda, hakuwa na raha, lakini alipokwenda akaoa, pengine mpaka amejukuu tena kasahau hayo na anasikia raha namna alivyokatazwa anaona raha. Mara nyingine mkataze mtoto, mpe na sababu kwamba bwana, sisi tunaona mbali hapa, ukiingia kuna tatizo. Usimwache tu hewani kwamba hapafai, hapafai. Alafu kuna mwingine zaidi ya huyo. Mimi nafahamu kisa cha mtu aliotumwa na mwanae kwenda kuposa. Alipofika akajiposea yeye. Lakini hakutumia mabavu, akamwambia bwana, huyu hakufai wewe, mimi ananifaa huyu. Anamwambia mwanae. Na akamuoa, wallahu a'lam. Naam. Ndoa kufungwa kupitia simu inafungwa, Sheikh, na hakuna tatizo lolote. Na ndoa kufungwa kwa uwakilishi pia inafungwa, hakuna tatizo lolote. Wewe sio lazima pia utumie simu. Wewe si haupo na unamtaka fulani aolewe, watu wanakwenda wanamuoa, wanakuolea hata kama haupo, na ndoa inakuwepo. Ndio maana ya mwakilishi, sio? Kwa hivyo wewe Sheikh Nasir unajulikana ni shekhe, mtu ameshakubaliana kila kitu na binti na mahari na wazazi wamekubali, Nenda kaniolee, nimekupa ruhusa hii. Pale anapewa taarifa kwamba fulani shekhe amepewa ruhusa ya kumuozesha yule, kushughulikia swala la ndoa. Umeridhika? Ndio, nimeridhika. Uzawijuka fulani bin fulani kadha kadha, sio namna hiyo? Na binti ni hivyo hivyo tunavyofanya kila mara, yuko ndani haji pale mbele, lakini ana afu. Sasa akiwa mkoa mwingine ndo haifai. Jamani, mabinti huwa wanakuja pale katika kufunga ndoa? Hawaji, si wako chumbani kule? Haya, je, akiwa Moshi na sisi tuko Arusha ni tatizo? Kwani pameambiwa lazima wawe chumbani tu? Haya, yuko Uingereza, yuko London, mimi siwezi kumwozesha kwamba zawajtuka muwakilati fulana binti fulani ala sadaq wal mahri muayyan maalum. Jamaa anasema qabiltu, tushachukua ruksa, na ruksa hiyo mara nyingi umechukua kwa simu tu, na ndoa inafanyika. Hakuna uzito katika mambo haya. Umeelewana eh? Kwa hiyo endelea Sheikh, wala usio na wasiwasi eh.
Shekhe, ni kwamba
Mm. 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 Mm.
taratibu kwamba hii ndoa ya muta na binti ambaye ni wa Kikristo.
Mm. Mm. Inajuzu kwa mujibu wa maraji wetu, inajuzu na inajuzu tunapozingatia kwamba ni ahlul kitabi. Waliowatoa katika ahlul kitabi watakwambia haijuzu, lakini inajuzu kwa sababu wao wanazingatiwa na ulamai watu wengi kwamba wao ni katika ahlul kitab. Umeelewana jamaa? Tufanye ziara inshallah. Salawat.